Karibu tena, mi naitwa Victor Meena na hii ni Matukio Mix, na hapa tuko jijini Dar es Salaam. Tumetembelea ofisi za manispaa ya Temeke na tunakutana na mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa ndani ndugu Henry Thomas Nyaulingo, lakini pia yeye ndo mwenyekiti wa TAITU. Atatuambia TAITU ni nini hasa. Bwana Kamwene, Mzima?
Kamwene Mnoge. Mzima sana.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Habari za mjini?
Safi sana, karibu sana.
TAITU ni nini?
TAITU ni kifupi. TAITU maana yake ni uwakilishi wa maneno fulani. TAITU tuwekeze ardhi Iringa, tuinue uchumi. TAITU ilianzishwa mwaka 2023 mwezi Julai. Lengo la TAITU kama ilivyojieleza kwenye kirefu chake, tuwekeze ardhi Iringa, tuinue uchumi. Lengo la TAITU ni kufanya uwekezaji kwenye ardhi. Uwekezaji kwenye ardhi maana yake TAITU ni kampuni inafanya kununua ardhi sehemu mbalimbali na hasa mkoa wa Iringa kwa sasa, lakini baadaye tutakuja kutoka hata nje ya Iringa pia, kwa sababu hii ni nchi moja Tanzania, ila kwa kuanzia sasa tunanunua ardhi maeneo ya Iringa, tunawekeza kwenye ardhi hiyo. Kuwekeza kivipi? Kwenye kilimo. Pia kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano mijini tukinunua, tunapima viwanja, tunaviuza vile viwanja. Huo ndio uwekezaji wenyewe kwenye ardhi.
Aha, mnafanyaje hiyo TAITU kwamba tuinue ardhi Iringa, tukuze uchumi, lakini wewe uko manispaa Temeke, uko jijini Dar es Salaam, viwanja viko Pawaga kule na Mahuninga?
Kimsingi TAITU ni kampuni. TAITU imekompozi watu mbalimbali wa mkoa wa Iringa. Wapo watu wako Mwanza lakini wana asili ya mkoa wa Iringa. Tupo Dar es Salaam sisi watu wa mkoa wa Iringa, wapo wengine Iringa penyewe. Kwa hiyo tuko watu nchi nzima kwenye kampuni hii. Kwa sasa TAITU ina wanahisa 70, ina wakurugenzi 7 na wanahisa 70. Wanahisa hao 70 wametawanyika nchi nzima mpaka nje ya nchi. Hivi ninavyokuambia kuna mwanahisa mmoja wa TAITU yuko USA, Marekani, ila ni mtu wa asili ya mkoa wa Iringa. Kuna mwanahisa mwingine wa TAITU yuko Afrika Kusini, ila naye pia ni mtu wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tumetawanyika dunia nzima, watu wa asili ya mkoa wa Iringa.
Vigezo na masharti ni vipi hasa na ni mfumo gani mnaotumia katika kufanya kazi?
Hii kimsingi ni kampuni imesajiliwa kwa sheria ya makampuni pale BRELA, lakini katika kujiunga tunajiunga hasa kwa kuangalia uasili. Sisi asili yetu ni mkoa wa Iringa. Idea ya TAITU kuanzisha ilikuja baada ya kuona maeneo ya Iringa yanauzwauzwa sana, tukaamua tuanzishe kampuni ya watu wa Iringa ambayo itanunua zaidi maeneo ya Iringa kuliko tusubiri waje kununua wageni. Tuliona wanakuja watu hata Wahindi, Waarabu kununua yale maeneo, tukaona kuyalinda yale maeneo, tuanzishe kampuni ya kizalendo, kampuni ya wazawa inunue yenyewe, tukiamini kitu kimoja, kampuni ya wazawa ikinunua yale maeneo yatakuwa bado yako mikononi kwa wazawa. Kwa hiyo hata ikifika siku kampuni inauza, inakwenda kuuza kwa masharti nafuu kwa wazawa wengine. Lengo kubwa kimsingi lilikuwa ni hilo. Kurudi kwenye swali lako, masharti ya kujiunga: moja, uwe ni mtu wa asili ya mkoa wa Iringa. Hiyo mkoa wa Iringa asili si mpaka baba awe mtu wa Iringa, hata mama akiwa mtu wa mkoa wa Iringa, wajomba, tunakuruhusu kwa sababu wewe ni mwenzetu pia na ni mtu wa asili ya mkoa huo.
Wajomba,
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini mbili, tumeweka masharti, kuna hisa fulani za kununua. Kwa sasa mpaka sasa kujiunga TAITU mpaka uwe na milioni 1 Kujiunga TAITU mpaka uwe na milioni 1.
Kwa kujiunga.
Ukumbuke TAITU inawekeza. Kwa hiyo msingi mkubwa wa TAITU ni pesa. Tupate pesa kupitia michango yetu, kupitia viingilio, ili tupate nguvu ya kununua maeneo zaidi.
Mpaka sasa hivi mmeshanunua baadhi ya maeneo au ndo kwanza mnaanza?
Tumeshanunua mpaka sasa, tumenunua maeneo kata ya Masaka, kata ya Masaka karibu na Tanangozi pale. Kuna sehemu napita pale ng'ombe kama unapajua. Tumeshanunua eneo kule, lakini pia kata ya Mkimbizi manispaa ya Iringa tumenunua eneo Ugere. Pale Ugere kuna eneo tumelinunua, na lengo la pale Ugere hasa kwa sababu iko ndani ya manispaa ya Iringa, hatutegemei kulima pale. Pale tunategemea kuwekeza kwenye mradi wa viwanja na kujenga mji TAITU City. Pale kuna michoro sasa hivi inaandaliwa, Kuna michoro imechorwa pale.
TAITU City.
Tutakuja kutangaza viwanja baadaye, TAITU Satellite City. Kwa hiyo na wewe pia kwa sababu upo Iringa, nakaribisha sana pindi ikifika muda viwanja vya Ugere vinauzwa, na wewe pia karibu sana kule. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kuliko hata ile Gangilonga unayojua leo. Wa kisasa kabisa.
Bwana, kuna TAITU City inakuja Iringa, kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Kama hujajiunga TAITU basi ni muda wako.
Huoni kama Nyerere Nyaulingo alikataa ubaguzi wa rangi na ukabila, lakini nyinyi mnataka tu ardhi ya Iringa mshikilie wazawa. Kwa hiyo wa makabila wengine ambao hana asili, huoni kama kuna design ya ukabila hivi?
Hapana, kama ulivyoongea, sisi Tanzania tunaishi kama nchi. Baada ya uhuru mwaka 61, ukabila yote machifu waliondolewa, kwamba wote ni kitu kimoja, tunaitika kama Watanzania. Lengo la TAITU hasa sio kumzuia Mmasai asijenge Iringa, hapana. Wamasai wanaendelea kununua viwanja vyao Iringa, wanajenga. Ukienda Wachaga wanunua viwanja vyao Iringa, wanajenga. Sisi tumeweka tu mkakati wetu kama watu wa Iringa ambao haihusiani na watu wengine kwenda kununua maeneo, na hatuna nguvu hizo kisheria. Kisheria huwezi kumzuia mtu kwenda kununua ardhi sehemu yoyote katika nchi hii. Labda wenzetu ambao si wazawa ndio wanabanwa na sheria za uraia, lakini kwa sisi wa Tanzania yeyote anakwenda kununua ardhi sehemu yoyote, hatuwazuii wengine kwenda kununua ardhi. Huu ni mkakati wetu sisi kwenda kununua ardhi sisi kama sisi. Naam, naam.
Na faida yake akinunua ardhi, akiwauzia ardhi nyinyi, faida yake nini? Kwa kumalizia kabisa.
Na kimsingi tuliliona hilo kwa sababu wenzetu wengine wawekezaji wanajiita, wakienda kununua ardhi, kwa mfano ananunua eka 100, anajenga fensi yake pale. Akijenga ile fensi, huruhusiwi kuingia mle ndani, huruhusiwi kupita, huruhusiwi kuokota kuni. Sisi tukaona hii baadaye kizazi cha Iringa kitakuja kutaabika kama wawekezaji ndio watanunua maeneo makubwa zaidi. Tukaamua kuanzisha TAITU kwa sababu sisi tukinunua hatujengi fence, tunaacha free pale, yeyote anaingia, anaokota kuni, anafanya chochote kile. Lakini pia sisi tukinunua tumelenga kuja kuuza kwa wazawa wengine. Kwa hiyo sisi maana yake ni kama tunashikilia ile ardhi ya Iringa isiende kwenye mikono ya watu ambao si wazawa. Tumeshikilia. Tukitaka kuuza tunawauzia kirahisi zaidi. Leo hii ardhi akinunua mzungu au muhindi akaweka pale hati yake, wewe muhe ile ardhi kuja kuinunua, au wewe mkinga mbena, itakuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Utauzia bei ya juu sana, masharti yake yatakuwa magumu sana. Ila ukinunua kwenye kampuni ya kizalendo ya TAITU, wewe ni ndugu yao, mmekuwa pamoja, hawezi kubana, watakuuzia kwa hela ya chini, kwa sababu lengo lao na wao pia ile ardhi ibakie mikononi mwa wazawa. Hatuna michango ya mwezi kwa sababu hii ni kampuni, ila kuna uwekezaji wa mtindo wa hisa. Tunauza hisa zetu. Kwa mfano mimi leo Nyaulingo pale na hisa 15. Kwa hiyo wewe mwana hisa unatakiwa kununua hisa za TAITU kadri unavyoweza. Hakuna mchango ule kwamba kila mwezi mchango shilingi fulani, hapana. Kununua hisa kuna faida zake. Nafikiri unajua kwenye makampuni haya, hii ni biashara. Baadaye hivi viwanja vitakuja kuuzwa. Viwanja vikija kuuzwa inapatikana faida. Kwenye makampuni inapopatikana faida kuna kuwepo na gawio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwenye hisa nyingi atakwenda kupata gawio kubwa zaidi. Ndio maana sasa tunasisitiza wale wana hisa wazidi kununua hisa kwa faida kubwa mbili. Faida ya kwanza, ukinunua hisa unaongeza mtaji wa TAITU kwenye kujipanua zaidi. Lakini faida ya pili, wewe mwenyewe mwenye hisa, mwana hisa, unakwenda kunufaika kwa sababu kampuni yako ikijitanua zaidi ikapata faida kubwa zaidi, wewe pia utakwenda kupata gawio kubwa zaidi. Kwa hiyo kiuchumi na kujenga wewe.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyu anaitwa Henry Thomas Nyaulingo ambaye kwa sasa hapa manispaa ya Temeke anasimamia kitengo cha ukaguzi wa ndani katika manispaa ya Temeke, Temeke ambayo ina wakazi zaidi ya 1,300,600 na ushee katika sensa ya 2022. Amezungumzia kuhusiana pia na TAITU ambayo yeye kimsingi ndo mwenyekiti. Kwa hiyo kama mmesikia wakazi wa Iringa na wenye asili ya Iringa, hiyo ndo fursa kwenu. Mimi naitwa Victor Mena. Kama una swali au kama unahitaji mahojiano na mtu yoyote chochote kuhusiana na Matukio Mix, unaweza ukashusha komenti yako pale na tutalifanyia kazi. Ciao.